KTN News, Nairobi.
Huku hayo yakijiri, mtazamaji, kilichokuwa chama tawala cha Jubilee sasa kimejitokeza kusimamisha mazungumzo ya maridhiano kati ya serikali na upinzani hadi wahusishwe kwenye mazungumzo hayo. Katika barua ambayo iliyotiwa saini na mbunge wa bunge lile la Afrika Mashariki Kanini Kega kama kaibu katibu mkuu wa chama, hatua ya kuondolewa kwa mbunge wa Eldas Adan Keynan ambaye ni mbunge wa Jubilee haikuwa na nia njema, licha ya kuwa chama hicho ni miongoni mwa washikadau wakuu katika mazungumzo hayo ya maridhiano. Anavyoarifu mwanahabari Chris Thairu, kiranja wa wachache katika bunge la Seneti Ledama Olekina amewaandikia spika akimjulisha nia ya Azimio ya kuwatoa maseneta waasi kutoka katika kamati kuu za Seneti.
Migogoro ya kisiasa na vita vya uongozi vinavyokumba chama cha Jubilee sasa imeonekana kuandaa kamati ya maridhiano kati ya serikali ya Kenya Kwanza na upinzani Azimio. Katika barua iliyoandikiwa wanachama wa kamati hiyo na vilevile maspika wa mabunge hayo mawili, mbunge wa EALA Kanini Kega anataka mazungumzo hayo kusitishwa mara moja hadi chama cha Jubilee kitambuliwe kwenye meza ya mazungumzo hayo. Kulingana na Kega, chama cha Jubilee kinastahili kupewa nafasi na mtu ambaye atawakilisha chama hicho baada ya mbunge wa Eldas Adan Keynan kujiondoa baada ya muungano wa Azimio kulalamika kuwa Keynan alichaguliwa kwa tikiti ya chama cha Jubilee na chama hicho bado ni mojawapo ya vyama katika muungano wa Azimio. Kanini anataka kupewa nafasi ya kumchagua mtu mwingine ambaye atawakilisha Jubilee, na iwapo wataendelea na mazungumzo hayo bila mwakilishi wa Jubilee, basi itabidi kufika mahakamani ili kusitisha mazungumzo hayo.
We agreed that the question of constitution of the respective teams is not for this team to discuss. That is for the parliamentary group and the respective coalitions.
Kulingana na Azimio, hakuna mwanachama aliyechaguliwa na tikiti ya Jubilee anapaswa kuwa sehemu ya mazungumzo ili kuwakilisha Kenya Kwanza, kwani Jubilee kisheria bado iko Azimio.
Jubilee still being part of Azimio, any issue they have to raise, they would have to raise within the Azimio coalition, not to this bipartisan team. And that in any event, if the choice is made that they would go to court as threatened, then we will deal with that matter when it comes.
Wakati huo huo, mrengo wa Azimio katika bunge la Seneti umeanza shughuli ya kuwang'oa maseneta wa Azimio na ambao wanashirikiana na Kenya Kwanza katika kamati zile kuu katika bunge hilo. Kulingana na barua hiyo iliandikwa na kiranja walio wachache Ledama Olekina, mabadiliko hayo yanastahili kufanyika haraka iwezekanavyo ili shughuli za seneti ziendelee. Mabadiliko hayo yanalenga seneta wa Kisumu Tom Ojienda kutoka kwa kamati ya uwekezaji wa umma na kamati maalum ya fedha, seneta wa Garissa Abdul Mohamed Haji kutoka kwa kamati ya usalama wa kitaifa na seneta wa Turkana James Lomenen ambaye ataondolewa katika kamati za kawi na afya. Maseneta wengine wa Jubilee wanaolengwa ni seneta wa Lamu Joseph Gituki na seneta maalum Margaret Kamar. Mabadiliko hayo yanatarajiwa kufanyika mara tu seneti itakaporejelea vikao vyake wiki ijayo. Chris Thairu, KTN News, Nairobi.
Huku hayo yakijiri, mwanasheria mkuu nchini Justin Muturi ametangaza